Moja ya vitu ambavyo vinaharibu ndoa yako au mahusiano yako kwa sasa ni wewe kuendelea kuwasiliana na ex wako kwa kigezo cha kuwa hamkuachana kwa kugombana. Bila kujali sababu ya kuachana na ex wako, mwanamke unatakiwa kuacha kabisa kuwasiliana na ex wako. Halafu akifiwa, acha kielele cha kumposti, kumwambia pole au kwenda. Narudia, huyo ni ex, achana naye. Najua mtaanza kusema kwa nini nimetaja wanawake tu. Ni kwa kuwa nyie mnaweza kuwasamehe wanaume. Yaani mnaweza kumsamehe mwanaume na anayeendelea kuchat na ex wake. Lakini wanaume wengi hawawezi. Yaani watu wengi sana. Hii ni kwa sababu wanaume huwa wanajuana. Wanajua mambo ambayo wanafanya wakikutana na maex wao. Hivyo wake wao au wapenzi wao wakiendelea kuwasiliana na maex wao, basi hawatajua. Yaani ina maana wanajua na watafanya tu yale yale. Sasa wewe endelea kuwasiliana naye eti sijui mambo ya kizazi, sijui hatukugombana, amini mambo ya kikazi, sijui hatukugombana, sijui tuna biashara tunafanya pamoja, sijui hiki sijui kile. Narudia, hamtakiwi kuwa maadui ila wala hamtakiwi kuwa marafiki. Kuna nini umekisahau kwa mpaka unaendelea kuwasiliana naye? Kwamba kama maisha yako hayawezi kwenda bila kuwasiliana na ex wako, basi hata hayo mahusiano ni ngumu kwenda. Kuna mazingira mengine yani yanalazimisha kuwasiliana naye labda kwa yani kazi, kwamba ni lazima muonane kazini, ila kama mnaweza kuepukika, yani muepuke tu, hata kama mnafanya kazi ofisi moja, kwani lazima muulize kuhusu mambo ya kazi? Najua mshaanza kusema mbona yeye anawasiliana na ex wake. Iko hivi, kama anawasiliana na ex wake, uamuzi ni wako kumwacha au kumsamehe. Najua umemsamehe na pengine hata kujali sana, lakini kumbuka yeye akikuona unawasiliana na ex wako, yeye ataamua kukuacha na kukusamehe. Sasa hapo ndio kunakuwa na kamtihani. Huwezi kumlazimisha kusamehe kwa kuwa wewe ulimsamehe. Hapana, maisha yako hivyo. Samehe ni moyo wa mwanaume. Wengi yani hawana mioyo hiyo. Unajua wanawake wengi ndio mara nyingi sana huwa yani da vile yani wanakuwa na huruma na mambo mengine kama hayo, lakini wanaume wengi kukuta bado unawasiliana na ex wako huwa hawakuelewi hata kidogo. Kwa kama una mtindo wa kuwasiliana na ex wako, hebu punguza basi. Unajua yani iko hivi, mume wako akigundua kuwa bado una mawasiliano na ex wako bila kujali ni mawasiliano namna gani, unampigia simu, mnaongea, mnakutana, ni marafiki. Kwanza hata kuamini hata kama hamna kinachoendelea. Pili, atakuonya na kama hata yani hutasikia atakuacha. Ndio hivyo, yani ndio hivyo, yani mtaachana. Najua wewe mwanamke unaweza hata kumfumania na ex wake ukamsamehe, lakini mumeo hata subiri hata kufumania. Akikuta message mnakumbushiana ujinga wenu wa zamani, anakutimua. Sasa dada yangu, kabla hujaanza kusema kuwa ni marafiki, tujiulize mara mbili mbili, je, upo tayari kuharibu ndoa yako kwa sababu ya rafiki tu? Kibaya zaidi ni kuwa huyo ex wako siku akisikia umeachika, hata kama ni kwa sababu yake, atakata mawasiliano. Ndio atakata mawasiliano kwa kuwa yani sasa utakuwa huru. Utaanza kuwa mzigo wake yani. Hivi hata kama hutataka, lakini yeye atahisi kwamba utataka akuhudumie. Na ni ukweli mchungu, lakini ndio ukweli. Acha kumzoea ex wako. Kama amesha kuwa ex bila kujali sababu za kuachana kwenu, hata kama mlijiambia kuwa mmeachana kwa wema, ni ex tu. Atakuharibia ndoa yako, atakuharibia mahusiano yako. Ndio, hata mimi ni yani nikigunduaga bado na yani mnawasiliana alafu hakuna mtu, yani hakuna hata mtoto, ni kwamba yani kwamba tunaendelea kuwasiliana kwa sababu ya mtoto, hapana, kwa kweli. Hakuna namna, yani ni kwamba tuta break up tu, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuendelea kuwasiliana na ex wako. Ni kitu rahisi tu, huwezi kumchekea mtu ambaye anaufungua kitasa cha mlango wako. Kwamba eti useme ni rafiki tu, hata iba, acha hela zako hivyo hivyo. Ex wako alishakupata mara moja, sitaki akupate tena. Lakini vile vile nisikilize vizuri. Kuwa na upendo na mtu asiyekupenda, haijalishi alikuja na mbwembwe za kukulaghai na kudai anakupenda au wewe ndio ulijitutumua kuonyesha kwamba ni kweli unampenda na unamhitaji. Lakini baadaye, hasa baada ya kukuchuna au kusex na wewe au kukupa mimba, ghafla amebadilika na tayari wewe umeshamweka moyoni tena sana, na ndio umeanza kulitetea penzi lisife kwa namna moja au nyingine. Sasa namna hii hadi mapenzi yameisha, imebaki tu wewe ndio unampenda, lakini unaona kabisa tena yeye hakupende, huko kunaitwa ni kujipendekeza. Sasa wewe leo unajipendekeza wala upendwi. Nikwambie kitu, hasara kadhaa za kujipendekeza. Nataka nikupe hasara za kujipendekeza kwa mwanaume.
Au kujipendekeza katika mahusiano yako. Kwanza kabisa huwezi kumkemea huyo unayejipendekeza kwake hata kama anakosea. Pili, unakuwa mtumwa kwa huyo unayejipendekeza kwake. Lakini pia unaifanya akili yako ishindwe kuzalisha matunda, maana unakuwa tegemezi kwa huyo unayejipendekeza kwake. Utajikuta unakosana na watu hasa wakimkosoa huyo unayejipendekeza kwake, maana hautokubali akosolewe mbele yako. Lakini vile vile inakufanya kuwa mnafiki, maana hata wewe kwenye uvungu wa moyo wako kuna kitu, yani kuna vitu unaviona havipo sawa, lakini unamezea tu, kuhofia kuchukiwa, kuonekana mbaya na kulazimu kutafuta uzuri kwa lazima, hata kama unaumia vipi. Mwenzako yeye hilo alimuhusu, lakini vile vile inakuharibu kisaikolojia, hasa pale ambapo hautopata kile ulichokitegemea kwa huyo unayejipendekeza kwake. Inakufanya uyanyonye au uyanyonge maono ulionayo kwa mikono yako mwenyewe, maana muda mwingi unatafuta jinsi ya kumpendeza huyo anayejipendekeza kwake, badala ya kuwekeza muda wako kwenye maono binafsi, maono yako wewe, au masuala ya msingi ya kujenga maisha yako ulionayo au maisha yajayo. Lakini pia kuna kufanya huyo unayejipendekeza kwake awe Mungu mtu, hivyo unajikuta unamsujudia kwa kila jambo, si hautaki akwazike. Unajua, so hivi inakubidi kushuka kwake hata kama kosa ni lake, na ukimkosea tu jiandae kuyaona, yani ukimkosoa tu jiandae kuyaona mwenyewe. Lakini pia huwezi kufanya maamuzi binafsi, na si hadi huyo anayejipendekeza kwake akulilia, hapana, yani akikataa ndo hivyo tena inakuwa basi. Lakini pia jambo la mwisho inakufanya ule uthamani wako ushuke kabisa na kudharaulika, maana unahisi kuwa, yani kunahisi kuwa mashaka ya kuhofia kuwa mkosaji kwake kwa kila jambo, awe kafanya yeye baya au katereza kidogo, unakuwa sawa na mtu mwenye mzigo mzito ambao kuutua hauwezi, shingo inauma. Je, utautupa chini kwa hasira au ni vipi? Kwa hiyo ni mtu ukijipendekeza kwa mtu, yani hata wewe mwenyewe unakuwa hauishi maisha mazuri kwa kweli. Kwa nimekupa hizo tips ambazo yani ni hasara za kujipendekeza. Kwa kama una tabia kujipendekeza kwa mtu, na kushauri uache. Alafu hebu jiulize tu hivyo, utaishi hivyo mpaka lini? Nini malengo yako katika maisha hayo? Hapa nazungumza na wadada ambao mnaishi kwa kuhongwa na kutegemea kipato cha mwanaume. Yaani wewe hauangalii sura. Malengo ya mwanaume alionaye wewe unachoangalia ni pesa tu. Hata kama unaye anayekuhudumia. Sasa lakini ukitongozwa na mpya akawa unamzidi bwanako pesa, basi unahamia huko huko, si ndio? Hivi nini kimekufanya uwe jasiri kiasi hicho? Hata usionee huruma mwili wako kisa tu kutolewa au tu kutembea kwenye magari ya kifahari, kukodishiwa hoteli ya gharama wakati unatumika na kupewa laki ya saluni na kununua gauni jipya. Dada, umejaliwa uzuri wa hatari mpaka Mungu akikufikiria anaweza, yani anawaza inawezekana alikosea kukupa urembo huo. Mungu anawaza labda yeye ndio chanzo cha wewe kutokujitambua. Kisa huo mguu, hizo lips, hiyo rangi ambayo, hayo macho, kwa nini upo tofauti na wengine? Wenzako wanaomba wapate wanaume wa ndoa, wafanye familia, wewe umekuwa yani mhudhuriaji tu kwenye harusi za wenzako, na wakicheza unaondoka na waume zao, unaondoka na waume zao. Wenzako wanatumia muda wao kuomba Mungu kanisani, lakini wewe unapoteza muda wako kubadilisha viwanja na kuomba pesa kwa wanaume. Inafikia hatua, Yani inafikia hatua umetangaza wazazi wako wote walishafariki, huna msaada, ili uwe unapata pesa kirahisi. Uchelewe kusema shangazi mgonjwa ili tu upate pesa ya kula bata. Hebu ona wenzako wametulia, amepata mme na mzuri, amewazidi, yani amewazidi wengine, maskini wa Mungu. Ona yani wana watoto, wana wamejibana sasa, wamejenga na mme wake na wamenunua na gari. Wewe umefanya rafiki zako uliosoma nao wafute namba zako, hata hawataki kuwasiliana na wewe, maana yani unaona washamba wala sio wa level yako. Nini malengo ya maisha yako? Ni kula hizo bata za laana hapa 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 duniani na kufa liwalo na liwe? Je, hujihurumii ulivyo mrembo ukifa kwenda kuutesa mwili wako jehanamu? Ulivyo laini laini na mahipsi yako, I mean, utahimili kweli zile heka heka za jehanamu? Na ulikuwa hujui kwamba ukifa kuna maisha ndo ya milele. I say, unahisi ukitulia hautopata mume wa kukutimizia mahitaji yako na wewe ukatulia na kuwa na familia yako na ukabakiza kazi ya kwenda kanisani au msikitini, kuliko hizi kazi za kubadilisha vibanda au vitanda vya magesti na mahotel na kuvitupia lawama, oh hiki kitanda kibovu, oh hiki. Jamani, hebu acheni hizo tabia, unajua. Alafu kuna kitu kimoja ambacho nataka nimalize nacho. Kama kila ukitongozwa unasema hivi, basi jua utaishia kuachwa kila siku. Wanawake wengi wana tabia moja. Kama ameumizwa sana na wanaume, basi kila mwanaume anayemkutana naye anamwambia sitaki mtu wa kunichezea, nimeumizwa sana, nataka mwanaume serious. Wanasema hivi wakiamini labda hilo onyo litamfanya mwanaume awe serious. Lakini ukweli ni kuwa pale tu unapomwambia mwanaume huyo, basi kuna uwezekano mkubwa wa kukuacha, anakuona kama takataka, hata kama yani ulimvutia na kumfanya kuhisi kuwa yani kashinda biko au ubingwa, yani anaanza kukudharau. Kwa mwanaume iko hivi, unapokutana na mwanamke, yani mwanaume yani anapokutana na mwanamke, mwanaume unapokutana na mwanamke ukapata shida kumpata, basi unajiamini kuwa wewe ni kidume na kukubali kwa sababu ya sera zako na umempata au amempata. Lakini mwanaume anapoanza kulalamika kuwa yeye ni mtu wa kuachwa, lakini mwanamke amini anapoanza kulalamika kuwa yeye ni mtu wa kuachwa achwa na unashtuka na kusema kumbe ndio maana alinikubali, hamna kitu hapa, washikaji walishapiga na kuacha, hata mimi ngoja nipige nisepe zangu. So wewe unakuwa unajitangazia gundu mwenyewe kwa kujitangaza kuwa yani ni mtu wa kuachachwa. Ni kweli unajua wewe ni bikra, hivyo uliachwa na mtu au ulishaachana na mtu fulani, lakini kwa nini usijione wewe ndio mjanja na kusema nilishindwana naye na nikamwacha, au niliona tabia zake hatuendani nikaona kuwa ni bora nikae pembeni? Kwa maana fulani, hata kama uliachwa ukabembeleza na kulia sana, lakini ajue kuwa wewe ndio ulifanya maamuzi ya mwisho. Hata kama akija kujua kuwa yani ulibembeleza sana huyo mwanaume akurudie, utamwambia tu, mwanzo nilibembeleza, ila baadaye nikaja kugundua kuwa sio mtu sahihi kwangu, akili zinarudi, nikajiona kuwa nilikuwa napotea. Sijui mnanielewa dada zangu wa kulalamika lalamika, au ndo mpo busy kulalamika? Yaani unapokuwa unalalamika kuwa unaachwa achwa ni sawa na uende mnadani alafu muuzaji akwambie watu wamechagua chagua hizo hizo ndo zimebaki zimeachwa hapo. Si utajisikia vibaya kununua hata kama zilikuwa nzuri. Basi ndo hivyo, poleni kwa kudhani labda wanaume wana huruma kwa kuwa umesema umeachwa achwa. Hapana, acha kujionea huruma, acha kuona yani kama ulimwengu umeisha. Wewe si wa kwanza na hutakuwa wa mwisho. Ndio maana nakwambia, ndio maana yani anakwambia hakuna namna au huna namna. Onyesha hauna uhitaji ule, lakini yeye ndiye atakaye kuonyesha shauku ya yeye kuwa na wewe kwenye maisha yake. Kwa usijiweke cheap kiasi hiko, I say. So hii ni Love and Life Motivation. Karibu kusikiliza, nikutakia wakati mwema.